Pale kuna vinini huku, tueleke kwa kule. Huku kuna hasara hasara, huku tupeleke kule. Aondoka yule. Twende kule. Hapa sio hapa, twende kule, hapa si pazuri hapa. Sisi tushazoea, kuna wengine hawajamzoea humu. Twende pale inapoondoka ile boti ile. We kijana we.
Naam, mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tayari tumewasili katika kijiji hiki cha Kojani ambacho kipo katika mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Wete, na hapa tuko na kiongozi mmoja wa kiongozi ambaye anaifahamu vizuri bila shaka timu ambayo imetusukuma kufika hapa, timu ya Shaba wazee wa Dago. Asili ya Shaba imeanzia sehemu gani? Tupo naye kapteni ambaye huyu jina lake maarufu mtaani ni Kapteni Mkapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, kiongozi, tunataka uhalisia kidogo, mtu anaisikia tu Shaba lakini ungelitupa japo ule mwangaza, Shaba ilianzishwa labda kwenye miaka gani na ilikuwaje mpaka ikaja idea ya kuanzisha timu ambayo imekuwa na jina kubwa Tanzania?
Kwa kweli Shaba ilipata umaarufu wake kwenye miaka tuseme mingi tu, sina kumbukumbu kama itakuwa ni marango, maana kiukweli mimi itakuwa tokea sijazaliwa ilipatikana jina la Shaba mpaka tulipokuja sisi, mpaka tukawa vijana, ikawa timu haipo, imepotea, ndo tukahamasishana tukaiendeleza, tukaanza daraja la pili, tukaendelea daraja la pili mpaka tukaenda daraja la kwanza kanda, hivyo hivyo tukashika moto ukawaka, tukaenda mpaka daraja la kwanza taifa. Daraja la kwanza taifa, hapo Shaba sasa ndio ilikuwa Shaba, ilifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa apenda Shaba, Mkojani, Kiwani, Chwale, yoyote tu alikuwa nimpenda michezo kutokana na moto jinsi ulivyo ukiwaka, alihamasika na kuipenda Shaba. Tukaenda zetu hapo kasukuma gurudumu mpaka tukaingia Premier. Baada ya kuingia Premier, sasa hapa figisu zilianza. Wakubwa wana timu zao, kwani ni zimesota miaka mingi haziendi.
Kabla ya kulitazama hilo kwanza, hebu tuangalie uendeshwaji wa klabu ya Shaba. Labda kulikuwa na mtu ambaye anayesimamia timu kama mdhamini, ama tuseme labda hii timu mliiendesha wenyewe kimtaa, kwa maana michango ya wakubwa na wadogo kwa jinsia tofauti.
Kwa kweli timu hii haikuwa na mdhamini rasmi. Hapo mwanzo daraja la pili, wale wachezaji wenyewe ilikuwa pia watoa nauli, kwamba leo tuenda game, kila mtu anatoa nauli yake mfukoni mwake. Halafu ilipokuja tukaenda daraja la kwanza, ndio tukaanza kuchangishana mitaani, kila anayekwenda pani mkani ule 200, 100, 1000, 2000, mwingine ana uwezo atoe 10,000, tupata nauli ya gari na chakula ya kupikia wale walengwa wachezaji, twenda zetu kwenye gemu. Tukaenda hivyo hivyo mpaka tulipokujengia daraja la kwanza taifa. Sasa hapo wakajitokeza watu ambao walikuwa na uwezo kidogo, wakatupusha, wakatupa mipira, jenzi, viatu, nauli, kula ya wachezaji, lakini posho hamna. Posho ilikuwa tutategemea wenyewe tu hivyo hivyo, tuchangizane, tushikane shati, wape 15,000, 20, mpaka tulipoingia Premier ndo wakajitokeza watu kidogo, wakatudhamini kwa wale wachezaji, ikawa wanasajili wao, wanalipa wao, ingawaje malipo yenyewe ilikuwa yana utatanishi kidogo, sababu ilikuwa hayako wazi. Ilikuwa najua na mchezaji na ananilipa, kwa sababu kuna watu walikuwa wakishika wachezaji wawili, kuna watu wakishika mchezaji mmoja, kuna mchezaji mmoja akashikwa na wachezaji na watu kama watatu. Yani wanachokubaliana kama ni 300,000, basi ni watu watatu, wewe utatoa laki na wewe laki, likifika mwisho wa siku anapewa chake anaondoka. Lakini mwisho kabisa tukapata ndugu yetu mmoja hapo Unguja anaitwa Shaali, akatusukuma vizuri tu, lakini alikosa sapota kwa sababu watu walikuwa washachoka na baadhi ya mambo ya ZFA, ilikuwa watu washachoka nayo. Yule jamaa alikuja kujitolea kwa dhati, lakini sasa alikosa msukumo wa vijana. Kwa hiyo ni akafikia pahali akachoka, Na ndio tukaamua mpaka sasa hivi sisi basi. Na kwa kweli kulikuwa na mambo mengi tu ambapo kwa yalifanya vijana wakate tamaa. Kuna msimu Shaba kama Shaba walikuwa wako daraja la kwanza taifa. Ila lakini kutokana na uwezo wake na ushawishi wake aliokuwa nao na kupata washabiki wengi, baadhi ya wajumbe wa ZFA walipendekeza kama Shaba katika Kombe la Mapinduzi lazima Shaba iwemo. Na ikatajwa mpaka kupangwa ratiba ikapangwa. Na kama sikosei ilikuwa Shaba imepangwa mechi ya mwanzo icheze na Yanga. Lakini baada ya wiki inayofuata au mwaka kweli kumbukumbu sijaiweka vizuri kwa sababu ile mambo yalitutoka moyoni hatukuweka kumbukumbu.
Mwaka gani ambao mlipata taarifa hiyo? Ndio.
Ila uhakika huo upo. Lakini sasa ilikuja watu wanaosadikiwa kama ni watu wa Mwenge ndio walioweka fujo, wakasema kwa nini sisi tucheza Premier waitwe watu ambao kwa daraja la kwanza. Kwa hiyo labda kuna wajumbe kidogo wako karibu nao wakafanya interview wenye wao wanaojua wao, Shaba akainguliwa pale na ratiba ishatoka, ikabidi iongezwe nani Mwenge. Sasa hapo ndo tulianza kukata tamaa moja kwa moja kama kumbe hizi timu zinaenda kwa mipango maalum, haziendi kwa uwezo wake, kwa sababu timu kama sisi daraja la kwanza sawa, lakini uwezo wetu waonekana na ushawishi wetu pia unaonekana kiwanjani. Sasa lakini wale wakenda uwanjani Mwenge pengine wamekwenda wengi wana watu 30. Uwanja hauna mapato. Lakini si hapa Shaba ikitoka hapa leo tuseme maji kama maji makambufu kama haya, watu wako baharini, watu watachelewa, lakini haitakosa gari tano. Yani watakosa
Manake gari tano hizo wakati huo watu wanakwenda kwenye mechi.
kwenye mechi washabiki. Lakini wenzetu wakufanya figisu zona, sisi tukaamua bora tupumue, wakati si faida hasa hatujaiona ila hasara.
Ni hakika kwamba Shaba inatajwa ni klabu ambayo ina mashabiki wengi kweli kweli, si tu kisiwani Pemba bali hata Unguja. Lakini Shaba pia ni timu ambayo inaelezwa kuwa na ugomvi sana, kwa maana timu ambayo inapenda sana ugomvi na hii imekuwa kama dhana, lakini tunataka uhakika na ukweli kutoka kwa wahusika wenyewe wa Shaba. Bwana, mnatajwa sana kuwa ni watu ambao mnapenda fujo sana, na pengine huenda hii ikawa sababu miongoni mwa wale ambao wameyazungumza kutolewa kunako Kombe la Mapinduzi na kuingizwa Mwenge.
Sawa, mimi nikuulize, kama Shaba ni wagomvi, kama wewe si mgomvi utagombana na nani? Mimi ni mgomvi, wewe sio mgomvi, nitagombana nani kama sina mgomvi mwenzangu? Mpaka ukiona watu wangombana, ni kwamba tayari kuna kitu hapa ndani kinaanzisha.
Lakini kwa nini Shaba
Shaba si wagomvi. Shaba wanatengenezewa majambo mpaka washindwa kujizuia. Sometime mpaka washindwa kujizuia. Kwa sababu nikwambie uhakika uliopo. Kuna jamaa anaitwa Samuel na mtu wenyewe ni mlemavu akachake pale. Aliangusha mlango wa Gombani, ile geti liliangusha sasa. Na sisi tukanripoti, tukaenda naye, huyu hapa kaliangusha geti, tukawakabidhi wenyewe watu wa uwanja. Na pia baada ya kipindi cha michezo kilivyo
hapa Kojani? Na hawa ni wazee wa Dago, na tuko naye Modes, moja kati ya viongozi ambao nao wana lao la kuzungumza kuhusiana na Shaba kusimama kuendelea na ligi daraja la kwanza. Wanasema wao hawakushushwa kwa sababu tayari ratiba na taarifa ilikuja kwamba waendelee. Bwana Modes, Shaba unaifahamu vizuri na unafahamu kwamba Shaba inafahamika vizuri.
Sana sana.
Kwa nini Shaba mko kimya sana na ilhali nyinyi mnatakiwa kuonekana kwenye soka?
Katika soka tuko kimya sana, la rabsha za uongozi zilikuwa zimetukwaza sana. Uongozi wa ZFA iliyopita, sasa hivi munaita hii ZSF,
ZFF. ZFF, shirikisho la mpira wa miguu.
Shirikisho la mpira wa miguu lilitukwaza sana sana sana. Mimi nakubaliana na mjumbe wangu huyo hapo, kamati ya tendaji, hili lilitukwaza sana, kwa sababu ukenda ZFA Shaba haina mjumbe, vilabu vyote vina wajumbe, ila Shaba haina mjumbe. Sasa kila mtu ilikuwa anafanya magumashi yake kwamba alimradi aende timu yake, alimradi aingie kiongozi wake katika utendaji wa mpira. Sasa hili sasa limetukwaza sana, si kwa kuwa hatuna uwezo wa kuiendesha timu, tunao, ila yale maelewano yetu na ZFA iliyopita ilikuwa ni mbovu sana sana sana, mbovu. Na kama atatusikia na waje tena hapa petu na nyie muje nao, ila ni mbovu.
Mlikuwa mnaomba kipi kifanyike haswa, na hili liwe ni kwa upande wa vilabu vyote kisiwani Pemba na si tu kwa upande wa Shaba, kwa maana hapa tunazungumzia maslahi ya vilabu vyote,
Mimi katika election yangu napendelea kama ule uongozi uzidi kubadilika, kwa sababu bado haujabadilika. Ameushwa katibu tu. Ameushwa katibu, wale watendaji ni wale wale walafi. Sasa hii inakuwa inatukwaza sana. So sisi tumeza tumeishia nafasi ya tatu. No, ya pili Ya nne.
Ya nne.
Sasa hebu fikiria kama hapo nafasi ya nne. Tuambie leo tumepelekewa, tumeshushwa. Umeona wapi ligi hii? Ligi hii ni mpira gani huu? Si mpira. Ni vikao tu vya watu. Kwa sababu nchi yoyote kama haina michezo hii inakuwa kama mbuzi asiyemchunga.
maanake vurugu tu.
Sasa ukiangalia nyuma vilabu sisi tunaathirika. Tunaathirika, vilabu tunaathirika. Kuanzia uongozi, wachezaji, washabiki. So washabiki wanachangia timu zao. Ila ukiangalia ule mwenendo ukenda pale ni mbovu. Utasonga mbele? Huwezi kusonga. Sasa utaishia hapa hapa tu. Sisi tunaomba hasa tukutane na rais wa ZFF. Tukutane naye.
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, Seif Kombo Pando.
Ya mpira miguu Zanzibar tukutane naye. Sintambu jina lake yule kama ni Sefu Kombo Pando, naomba tukutane naye. Na ukenda mbe barua yake, mwambie bana tumekwenda na Shaba wanaomba kukutana na wewe. Ana kwa ana.
Tena ikiwezekana Kojani.
Sisi hata tukiwa Gombani tutachangizana gari hapa tutakwenda. Ila alimradi tukutane naye. Kwa mwenendo mbovu huu wa ZSF huu uliokwenda huu wa mpira miguu Zanzibar. Kwa nini sie tushindwe na watu wa bara? Vilabu hivi vyetu vidogo vidogo. Kwa sababu Zanzibar sasa hivi ni bora ligi ya ndondo kuwa juu zaidi kuliko sie. Sasa mwenyewe kwamba shangaa hapo kuna taswira gani hapa imepita katika ZSF
Shirikisho la mpira ZFF.
Shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar nitalita hivyo.
ZFF
Hebu fikiria kuna ajenda gani hapa? Na rais kaingia mpya sasa, tukutane tuitwe sasa vilabu.
Na kuzungumza rais wa nchi, sio rais wa shirikisho tena hapo.
Tukutane na tukifika hapo tukimpata rais wa shirikisho, tutampata rais wa Zanzibar. Kuendelea kukuza hii michezo, kupata ile malalamiko yetu. Licha kwamba ukata uliongia wa corona, vilabu vingi tumekwenda rongi. Ushanifahamu? Tumekwenda rongi sana vilabu. Ila tunataka tunyanyuke tena. Sasa tukimaliza kilabu yetu mwakani, Mungu akijali, mwaka unaofuata itakuwa tushamaliza. Sasa hapo tunaingia moto moto. Na hivyo ukisikia Shaba piga watu, tumeacha sie. Hatupigi watu tu, tumeacha. Tumejifunza michezo. Ushanifahamu? Sasa tushakuwa walimu. Mechi ya mwisho tumemalizia ugomvi na Kipanga. Pale ndio tumefunga vitabu vyetu vyote. Tumekunja, hatuwezi kumpiga mtu tena. Hata na Adrock mechi hii ya mwisho kutaka kuingia pale. Mechi hizi mbili tumemaliza. Sasa ni majeshi na sisi majeshi bila bunduki. Sasa tukamaliziana. Ila tunaomba hasa shirikisho la kandanda Zanzibar hili liache mwenendo huu, liweze kukaa na vilabu, kutuita vilabu. Tuzungumze, tukae chini tuzungumze hasa. Hatulilii ruzuku si, twalilia ule mwenendo mbovu wa ligi unaokwenda, ule uongozi uliopo pale ndio mbovu.
mwenye haki haipati.
Huwezi ukaenda usoni kama hakuna haki, unarudi nyuma kwa sababu unaumia na yale matokeo. Umenifahamu? Hili ni changamoto kubwa sana. So kama pata shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, badala ya mwezi litembelee vilabu viwanjani mwao kuangalia yale matokeo ya vilabu, si uwanja wa Gombani, si uwanja wa Amani, watembelee vile vilabu. Jamani, sasa hivi matatizo yenu yapi? Hata kama hakuna zile ruzuku, ile kushambia vile wale vilabu vinapata changamoto zaidi kwenda mbele.
Ndio.
Sasa usiende mbele, bwana, angalia juzi Mlandege imekwenda wapi? Imefanya nini?
Hamna.
Si tumerudi watupu?
Kabisa.
Basi hadi uangalie hapo.
Ila sisi michezo tunazo nguvu za kucheza nao hao watu wakubwa. Watu wakubwa. Fikiria timu ya taifa. Umemwona Mpemba gani kaenda? Shirikisho la kandanda ile ya Zanzibar. Kachukuliwa taifa. Sasa mwenyewe angalia. Sasa ni kuboreshwa zile timu na kuboreshwa viwanja vingine. Si uwanja wa Gombani, uwanja wa Gombani ushaboreshwa. Sasa uboreshe viwanja vingine, zile timu tuweze kuwakuza vijana. Tuweze kuwakuza vijana. Hii ndio changamoto yangu mimi.
Tumeyasikia mazungumzo na maelezo mbalimbali ya viongozi wa klabu ya Shaba wazee wa Dago kutoka hapa Kojani, na sasa hebu tuyasikilize maoni ya mashabiki, na kuna kauli ambayo kidogo imenigusa juu ya Shaba kutoshiriki katika ligi kwa safari hii, na kubwa ni kutengeneza timu. Wao mashabiki kauli hii wanaichukuliaje? Bwana, kwa majina?
Jina ni Hamisi Omari Masudi.
Ndio, hili bila shaka hukulisikia awali kabla ya mimi kulizungumza, lakini Shaba mnasema safari hii hamtoshiriki ligi kwa maana mnaandaa timu. Je, amsha amsha ya soka kwa upande wa timu yenu kwa kauli hii mnachukuliaje?
Tunaamua kutashiriki kwanza kidogo kwa mwaka huu kwa sababu kwamba tumeamua kupumzika kidogo kwa sababu tunaandaa timu ili mwakani tushiriki vizuri.
Hakuna athari yoyote maanake kwenu nyinyi mashabiki?
Athari ipo kwa sisi mashabiki kwa sababu timu ya Shaba inaonewa sana yani. Sasa tunaamua kwanza tupumzike muda kidogo hivyo tuangalie nini kitatokea, lakini athari yetu kwanza tunaonewa kwa sababu tunaposhiriki kwenye ligi tukifika yale malengo yetu bado hatukubaliki, yani kufikia huko malengo yetu ambako huwa tunakatwa tamaa kabisa yani. Tunakatishwa tamaa kwa sababu tunajikaza sana yani, na timu yote ambapo Shaba inashiriki hapa hakuna timu ambapo tayari kwa hizi timu za hapa Pemba hakuna timu yote ambayo kutaifikiria Shaba soka lake, kwa sababu sisi tunacheza mpira na tunaaminika kabisa, na hii FA inaamini kabisa hapa kama hii Shaba inajua.
Ndio.
Lakini kwa vile sisi hatuli rushwa kuposha yale maarifa hivi na hivi tukawapa hela yale maarifa, ndio maana tukawa tunashindwa kusogea mbele yani.
Hiyo ni athari ya moja kwa moja ambayo inatoka kwenye uongozi na uendeshwaji wa ligi. Lakini tuzungumzie athari za mashabiki kama mashabiki kwa timu yenu kutoshiriki, na kwa maana mtakaa nyumbani kama wachezaji na mashabiki, na kuna utamaduni wa kutokwenda kuangalia hata ligi kama timu yenu haipo. Athari ya mwaka mzima ama msimu Shaba haipo, nyinyi mashabiki ndio ule muda ambao ulikuwa mkiutumia kwenda kuangalia mechi labda kuna kipi chengine ambacho kitafanyika kama mtaendelea kutoa sapoti kwa vilabu ambavyo vitaingia?
Sisi ushabiki wetu kwa timu zetu kabisa, na tunapenda washabiki wetu kwenda kuangalia ili kuangalia timu zingine ziko vipi zinavyoendelea kwenye ligi. Lakini sasa sisi washabiki wetu hawendi kushiriki kwa sababu timu yetu, mashabiki wetu wanaiuma timu, kwa sababu kula mmoja anachangia, mshabiki wote anachangia Shaba, akiwa mdogo, akiwa mkubwa, akiwa mke, akiwa mume. Sasa ambapo kama timu kama Shaba ambapo itaka kwenda mbele haikubaliwi na marifari. Sasa pale inakuwa sisi natuhasiri na tukatisha tamaa sasa sisi washabiki.
Na niko naye pia moja kati ya mashabiki wa Shaba. Bwana, kwa majina?
Kwa jina naitwa Hatib Juma Mari au Dogo B.
Mdogo B, Bwana Hatibu. Shaba msimu mzima wametoa kauli kwa maana ya kutoshiriki ligi kwa msimu huo, lakini wapenda soka na mashabiki wa Shaba, hili wewe umelipokeaje?
Ile nalipokea kwa uzuri kwa sababu tunatengeneza timu na kwanza tunatengeneza na klabu. Ili kuwa na timu uwe na klabu, na kama hauna klabu bado timu yako haijawa timu, kwa sababu wachezaji huna pa kuwaweka, hata ukaja na mchezaji.
Ndio, mnakwenda kutengeneza timu. Kwa hiyo labda wito wako kwa viongozi ili usije ukatokea ubabaishaji pindi tu mkishiriki katika ligi kwa maana mnachokitaka nyinyi mashabiki pengine tuseme tunatengeneza timu, lakini mtuonyeshe kweli kama mnatengeneza timu, kipi viongozi wakifanye na ili kuthibitisha kwamba kweli mnatengeneza timu.
Viongozi ili wafanye kwamba tunatengeneza timu, kwanza watujengee klabu, halafu pili ule uwanja iwe unaboreshwa zaidi. Hasa pale pindi watakapokuja wachezaji ndio tutajua kwamba kweli timu Inatengenea.
Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ama kwa hakika tumeyasikia mengi kutoka katika klabu ya Shaba Wazee wa Dago. Na kwa kumalizia, nikwambie kama ulikuwa ufahamu, basi huu ndio uwanja wa mazoezi ambako wanafanya mazoezi yao timu ya Shaba Wazee wa Dago. Lakini kwa taarifa njema nikwambie kwamba maelezo yaliyotoka kwa viongozi wa klabu hii ya Shaba ni kwamba wanachokifanya kwa sasa ni kuunda klabu na kutengeneza jengo la klabu hii ya Shaba, na hii ndio foundation ama msingi ambao litainuliwa hilo jengo la klabu ya Shaba. Ni hatua kubwa kwa kweli ambazo wanakwenda kuzionyesha klabu hii ya Shaba. Na unaposema maandalizi kwa klabu basi huanzia na msingi, na kama ni msingi basi kwa hakika wanakwenda kufanya jambo zuri, kwa maana tunaona sasa ipo njia na nia haswa ya kuikuza klabu hii ya Shaba. Shukrani sana kwa kutazama Nyanga Sport TV. Subscribe, like na comment. Leo tulikuwa Kojani katika kisiwa cha Pemba ndani ya mkoa wa Kaskazini wilaya ya Wete. Mimi ni Muungwana. Asante kwa kutazama video hii.